Hiyo karatasi unakumbuka tulipima lini?
Yeah. Jumatatu ya wiki iliyopita.
Jumatatu wiki iliyopita. Hadi leo ni siku ngapi?
Hadi leo Jumatatu, hadi Jumatatu inakuwa siku 7. Hii siku ya 8.
Siku ya 8. Dawa umetumia siku ngapi?
Dawa yes.
Kipimo cha kwanza ulikipiga picha? Tuone picha yake. Unaweza kazumu hapa kwa mbali. Hadi leo umeshatumia dawa siku ngapi?
Hadi leo nipige hesabu tarehe 22 hadi leo. Tarehe 22, 17.
17.
Leo kwa vile nimetoka usiku sana sijatumia.
Halo. Ungenivumilia kidogo, kuna kazi na
Leo kwa vile nimetoka usiku sijatumia.
Si ungeomba hapo akuchemshie kuliko kukaa bila kutumia dawa. 45 kuchemshia ukanywa. Grupu lako umesema ni O positive, si ndio? Siku ile nilikuuliza ukaniambia kuuliza tena na leo, kitu gani ambacho unaweza ukafanya tathmini ya mwili wako ukaona hapa uko okay, hapa hauko okay, au nimepata mafanikio kadhaa au sijapata mafanikio kadhaa. Ukifanya mwenyewe tathmini, ukikaa tu hivi unafanya tathmini yako.
Tathmini yangu kwa sasa hivi, mwanzo wakati natumia zile dawa kidogo nilikuwa kama na wasiwasi wasiwasi vile, afu ya pili uzito ulikuwa hauongezeki. Na sasa hivi kidogo uzito umeongezeka. Mara ya mwisho siku ile niliyokuja ile,
Kwa siku ngapi umeongezeka?
siku ile ambayo nilikuja tukapima zile za ARV, ila siku ile nilivyokuja kupima nilipima,
Zile zingine ni dawa zipi? Umezitumia kwa muda gani ukaona uzito hauongezeki?
nilitumia kama miezi miwili hivi, kama miezi miwili. Ila nilivyokuja kupima mara ya pili, mara ile siku ya kwanza kuja kupima hapa, kabla sijaja hapa ndo nakuja huku sasa, nilikuta na kilo 69. Nilikuwa na sasa hivi kidogo naona dawa zinafanya kazi.
Kuna na kilo zako huko nyuma wakati unakula ARV zilikuwa ngapi?
Mara ya mwisho kupima zilikuwa 58.
58.
Okay, turudi kwenye ile tathmini yetu. Hadi leo ni siku 10 na ngapi unatumia dawa?
Hadi leo siku rudia tena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17.
17.
Nikitumia na leo siku ya 18.
Itakuwa siku 18. Dozi moja ni mwezi mmoja na wiki 2. Kwa maana hiyo umebakisha siku ngapi utimize kiwango cha dozi moja?
8, 9, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Siku 12. Okay, sasa mimi nitakupima siku 12. Siku 12 baada ya kutoka leo, ili tuone dozi moja tutakuwa tumepima mara tatu. Sawa? Lakini kutoa hii nafasi ili tuone kuna kitu gani ambacho kitajitokeza ndani ya hizi siku ambazo tumechukua, badala wiki moja tunaongeza siku 10 na ngapi. Kwa sababu mpaka sasa hivi tuna dakika 6 inakwenda dakika ya 7, bado positive tunaitafuta. Dakika 7 positive haipo. Kwa hiyo tusubiri dakika zingine 5 au 7 zingine 14 au 15 tuone hali ikoje. Lakini kwa vipimo hivi ungekuwa positive dakika moja tu ingeshatujulisha huyu mtu ni positive au negative. Imetujulisha ni negative. Kwa naamini ukitumia kwa uadilifu kwa hizo siku zilizobaki kipimo kitakuwa kisafi sana na negative nzuri sana. Halo. Asalamu, ungenivumilia kidogo.
Kwa sasa print ile na print naye iweke kwenye faili lako, tutakutana tena ndani ya hizo siku 10 na ngapi, sawa?